Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.
Kwa majina naitwa Joyce Kiria, mimi ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaitwa Haki za Wanawake au kwa kifupi linaitwa HAWA, na nimekuwa nikijulikana zaidi kwenye jamii kupitia platform ya WanawakeLive. Lakini kimsingi mimi ni mwanaharakati ambapo leo ninashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia sisi wote uzima na afya, ndio maana tuko hapa. Lakini pia niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kufika hapa leo ili kuweza kuchukua ujumbe huu na kuupeleka kwa Watanzania, hususan wanawake. Lakini nikiri kwamba na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba katika miaka yake hii mitano ameweza kupunguza adha kubwa sana ya wanawake kwenye jamii yetu. Mathalani, nikitoa mfano katika sekta mbalimbali, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye miundombinu, kwenye uwezeshaji wa wanawake. Ndani ya miaka mitano Mheshimiwa Magufuli amethubutu kufanya mambo makubwa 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 sana ambayo yamempunguzia mwanamke adha kubwa sana. Na labda nikitoa mfano kutokana na muda, naweza nikazungumzia mfano kwenye eneo la afya. Tunakumbuka tulikotoka huko nyuma. Ilifika mahali wanawake wengi tulikuwa tunapata shida kwenye maeneo ya afya. Tunatembea umbali mrefu kwenda kujifungua, na hiyo ilichangia sana kupoteza maisha ya wanawake na watoto. Lakini katika awamu hii ya tano utaona namna ambavyo serikali ya Rais Magufuli imethubutu kuwekeza kwa kiwango ambacho kwa kweli yani huwezi kufikiria, kitu ambacho kimesababisha hospitali mpya zimejengwa nyingi ambazo zinalingana na hospitali zilizokuwepo katika awamu zote, na vituo vya afya, zahanati. Sio tu hivyo, tumeona hata upatikanaji wa madawa. Tulifikia mahali madawa yalikuwa hayapatikani kabisa kwenye hospitali zetu, lakini sasa hivi tunaona jinsi ambavyo serikali ya awamu ya tano imeweza kuweka vifaa tiba, madawa, hospitali na vituo vya afya vimesogezwa karibu. Hii yote ni kumaanisha kwamba imempunguzia mwanamke, na ndio maana vifo vya mama na mtoto vinaendelea kupungua kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile labda nikizungumzia maji kwa ufupi nayo, wanawake wengi tulipitia ukatili wa kijinsia kutokana na kwenda kufuata maji umbali mrefu sana. Wengine walibakwa, wengine ndoa zao zilivunjika kwa sababu ya kwenda kukaa huko muda mrefu. Kwa hiyo mume anaweza kufikiria pengine hukwenda kwenye maji. Kwa hiyo swala la maji kwa wanawake ilikuwa ni changamoto kubwa, na kwa kipindi hiki kifupi cha miaka mitano ya Rais Magufuli, maji yameweza kusogezwa katika maeneo mengi ya nchi yetu, jambo ambalo limepelekea sasa wakina mama wengi kutulia na kuweza kujihusisha kwenye shughuli za kibiashara, za kiuchumi zaidi, ya badala ya kutumia muda mwingi wa siku moja au siku mbili hata tatu kutafuta maji. Kwa hiyo kwa kutolea mifano hiyo miwili tu hapo, bado sijagusa elimu, elimu bure na vitu vingine, umeme vijijini ambao unapatikana kwa 27,000. Yani kwa kweli amekuwa ni rais mwenye uthubutu na maono makubwa ya nchi yetu, na pengine ndio maana tunaweza kusema hata sasa tumefika kwenye serikali yetu au nchi yetu imeingia katika nini, uchumi wa kati. Hiyo tafsiri yake ni kwamba pia wanawake kwa kiasi kikubwa tumeweza kupunguziwa changamoto nyingi na serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Ndugu zangu waandishi wa habari, nataka tu niseme kwa mifano hiyo miwili itoshe kusema kwamba serikali yetu hii ya awamu ya tano ya Magufuli, namtaja sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu yeye ndio mbeba maono na yeye ndio mwenye uthubutu. Ina maana yeye ndio ameweza kuleta haya mapinduzi makubwa ambayo tunayaona leo. Itoshe kusema kwamba kwa kiwango kikubwa ambacho mimi nilikuwa nimeshuhudia shida nyingi sana za wanawake katika kipindi changu chote cha harakati za utetezi wa haki za wanawake, Ameweza kutupunguzia mzigo mkubwa sana, changamoto nyingi sana, na hata anapopita katika ziara zake unaona namna ambavyo amekuwa akisikiliza wanawake kwa moyo wa huruma sana. Kwa hivyo kwa kweli ninaipongeza sana serikali ya awamu ya tano. Sasa ndugu waandishi wa habari, nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais pia kwa hili, nisipolisema kwa kweli nitakuwa sijamtendea haki. Ameweza kutoa nafasi kwa wanawake katika kipindi chake, na tumeona wanawake wakifanya kazi nzuri iliyotukuka, tukianza na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na wanawake wengine, waziri wetu Ummy Mwalimu, mwanamke wa shoka, mpambanaji, superwoman, ambaye katika kipindi hiki cha COVID-19 kwa kweli nilikuwa namhurumia sana, na ninajua taifa tumeshuhudia na dunia imeshuhudia. Amekuwa ni mama aliyeonyesha uwezo wa mwanamke kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson. Hapo nyuma tulikuwa tunaona bunge letu lilikuwa linakuwa na changamoto nyingi, watu wana piga piga tu, si niseme nini, lakini nadhani unanielewa. Lakini amesimamia kanuni, bunge limekuwa lina heshima yake, watu wanazungumza hoja na wanaenda kwa kanuni. Ni juhudi za mwanamama superwoman Mheshimiwa Tulia Ackson. Itoshe tu kusema kwa hao wachache na mawaziri, waziri wa kazi, waziri wa elimu, wametuwakilisha vizuri sana wanawake. Na hata katika lile swala la Mheshimiwa Rais katika awamu yake amekuwa akitumbua pale ambapo watu wanaenda ndivyo sivyo, amekuwa akiwatumbua. Ukijaribu kuangalia kati ya wanawake na wanaume ambao walikuwa wanatumbuliwa, utaona kabisa kwamba sisi kama wanawake tumeonyesha licha ya uchache wetu, kwa sababu wanaume ni wengi zaidi kwenye utendaji wa serikali ya awamu ya tano, lakini wale wachache wameweza kufanya kazi nzuri kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Hivyo basi, rai yangu, na hapa nataka nisisitize sana, rai yangu kwa wanawake wa Tanzania.
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa.
Wenzetu ambao wametuwakilisha katika serikali ya awamu ya tano wameonyesha dhahiri uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunazo. Tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa 2020, nawaomba na ninawahimiza wanawake popote pale walipo wasibaki nyuma, waingie katika nafasi hizi za kugombea nafasi mbalimbali kwenye viti vya udiwani na kwenye viti vya ubunge, ili sasa tuweze kwenda kumsaidia rais katika kuleta maendeleo zaidi kwenye nchi yetu, ikiwepo utengenezaji wa sheria mbalimbali kama sheria kandamizi ambazo tunazo bado kwenye nchi yetu. Tunahitaji sheria mpya ya masuala ya ukatili wa kijinsia, tunahitaji sheria ya ndoa iweze kurekebishwa. Tunahitaji masuala ya malezi ya watoto. Tunajua na kipindi kile Mheshimiwa Makonda alivyoitisha wanawake waliotelekezwa, tuliona namna ambavyo kuna kundi kubwa la wanawake ambao bado swala la ustawi wa jamii kuna changamoto kubwa, lakini tutakapokuwa wengi, tutakapoweza kwenda kugombea zile nafasi, tukaingia kule tukamsaidia Mheshimiwa Rais kutengeneza sheria na sera nzuri, basi tunaamini taifa letu litakwenda kuwa ni taifa bora sana duniani, kwa sababu kuanzia serikali ya familia, tunapozungumzia serikali kwenye familia, ndio serikali ya kwanza ambayo inawajenga watoto, inajenga familia, inajenga viongozi wa leo na kesho, marais wa kesho, mawaziri. Sasa kama kutakuwa na hii tabia ambayo sasa hivi imekithiri, ya watu hawawajibiki kwa familia zao, hali itakuwa ni tete. Kwa hivyo mimi nawaomba wanawake tushiriki, tujitokeze kwa wingi kushiriki kwenye kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Na nasema hivi kwa ujasiri mkubwa kabisa kwa sababu Rais Magufuli ameweza kuondoa tatizo kubwa lililokuwepo kwenye mchakato wa upatikanaji wa viongozi. Tunakumbuka katika chaguzi zilizopita Ilikuwa ili uweze kugombea nafasi iwe ya ubunge iwe ya udiwani, ni lazima uwe na uwezo wa kifedha wa hali ya juu. Sasa hivi hapa tulipo tungekuwa vurugu zimeshakuwa ni nyingi sana, lakini kwa sababu ya namna ambavyo Rais Magufuli ameweza kudhibiti masuala ya rushwa, mambo ya kupeana nafasi kwa sababu ya uwezo wa kifedha, ameweza kudhibiti kwa kiwango kikubwa. Ndio maana mpaka sasa unaona hali ni shwari, lakini pia utaona namna ambavyo watiania wameweza kujitokeza kwa wingi sana, wawe wanaume kwa wanawake. Lakini mimi bado naona wanawake tunatakiwa kujitokeza zaidi. Wanaume wamejitokeza sana sana sana, lakini wanawake labda bado tuna uoga. Mimi nataka niwaondoe uoga leo, na ndio kiini hasa cha kuongea na waandishi wa habari leo, kuwasisitiza wanawake kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli ameondoa kila aina ya urasimu. Ili upate nafasi ya uongozi katika utawala wake, huhitaji kuwa na fedha nyingi, unatakiwa kuwa na uwezo wa kufanya kazi, wa kuchapa kazi, kama ambavyo tumeshuhudia mwenyewe ni mchapa kazi, na anataka wasaidizi wake wawe ni wachapa kazi na waadilifu na waaminifu. Hivyo kwa kuwa wanawake waliotangulia kwenye awamu ya 5 wameonyesha uwezo mkubwa, Rais Magufuli anatuhitaji wanawake wengi zaidi ambao tutafanya kazi bila kumsumbua, hata kuwa na kazi ya kutumbua na kuteua, kutumbua na kuteua. Atakapokuwa amepata wanawake kwa wingi, akiwaweka katika nafasi, yeye atakuwa ametulia vizuri katika kuhakikisha kwamba Tanzania sasa ambayo imeshafika kwenye uchumi wa kati inaenda kwenye uchumi wa juu zaidi. Kwa hiyo hiyo ni rai yangu kwa wanawake wenzangu. Na pia tumesisitizwa pia hata katika ilani yetu ya wanawake ambayo imetengenezwa na mtandao wa wanawake na katiba na uongozi, wakiwasisitiza wanawake kushiriki kwenye hizi nafasi, kwa sababu ili tuweze kuondokana na changamoto mbalimbali za ukandamizaji, ukatili, ni lazima na sisi tushiriki kwenye hizi nafasi za maamuzi. Twende tukapeleke mawazo yetu kutokana na yale tunayoyapitia kwenye jamii. Jambo lingine labda la mwisho ambalo ningependa kuligusia ni kuviomba vyama vya siasa. Vile vile iko katika ilani yetu ya wanawake kwamba vyama vya siasa sasa vijifunze kutoka kwa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kupitia mwenyekiti wake Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kama yeye ameweza kudhibiti hali hiyo ya upatikanaji wa nafasi za uongozi, kwa maana ya hata wanyonge wasiokuwa na fedha wenye uwezo wa kutenda kazi wameweza kuona nafasi ni huru, uwanja wa siasa ni huru, uwanja wa siasa ni fair, wanaweza kugombea nafasi kwa kuangalia uwezo wao na sio background zao. Sio kwamba wewe ni nani, umetoka kwenye familia ya kifalme, wewe historia yenu kuna viongozi, au wewe una fedha nyingi. Hicho kitu Rais Magufuli amekiondoa. Ningeomba vyama mbalimbali vya siasa viige mfano huo, viweke uwanja huru ambao hauna changamoto hizo na ambazo nimeshazielezea, ili wananchi, wanawake kwa wanaume, waweze kupata nafasi sawa. Lakini mimi niwasisitize zaidi wanawake kwamba tuko nyuma kidogo, tujitahidi kuchangamka, changamkia hizi fursa ili tuweze kushiriki kwenye nafasi hii ya kugombea 2020, na hatimaye serikali ambayo itaendelea 2025 iweze sasa kwenda kwa kasi kutokana na kupata viongozi bora na waadilifu.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wanawake Live.